Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kwa majina naitwa Katekista Lucas Mahema. Mimi ni mzaliwa wa parokia ya Kome, kigango cha Nyakasasa, jumuiya ya Bikira Maria Mama wa Mungu, lakini pia parokia yetu ni parokia ya Bikira Maria Msaada wa Daima Kome.
Niombe basi
Kwa kuwa mnahitaji kupata maelezo ya mti huu wa Kamilansenya, mti huu wa Kamilansenya nitaueleza na nitausimulia katika mambo makuu manne.
kitu kimoja upande wa viti huku mapadri ni wengi kiasi kwamba hapo hawatoshi, hawaenei. Ningefikiri kwamba waamini tunategemea mababa.
Ni kwamba Padre Gerdon pamoja na mabruda baada ya kuingia hapa Afrika na hasa Tanzania na jimbo letu la Geita mwaka huo wa 1897 alipoanza kazi ya ujenzi wa kanisa la kudumu, kanisa la parokia.
Naomba tusimame kidogo hapa, wote tusimame, tuelewane tu, viti vingine vinakuja, usiombe kiti, kuna viti vinakuja vingine vinaongezeka, unakwenda kukaa, vingine vinaongezeka, uketi. Tusimame
Baada ya kumaliza jengo hilo, basi alitafuta mti kwa ajili ya kupasua mbao papi kwa ajili ya kuwezeka kanisa hili la Bikira Maria Msaada wa Daima.
jamani, tuombe tusimame basi, tusimame tuelewane. Naomba watu wa viti tusogeze viti vingine huku, wakaa watu kule nyuma na bendera zile.
Lakini mti huo baada alipoupata, aliupata eneo la Ruhiza ambapo huo mti ulikuwa ni mvule. Mti huu uliitwa mvule wa ajabu. Maana yake kama nilivyoeleza, maajabu yake yanatokana na umbo lake jinsi lilivyokuwa. Mti huu ulikuwa ni mrefu sana kwa kwenda juu hivi, lakini wakati wa mawingu kama huu, mawingu haya yalikuwa yanapita katikati ya mti, lakini ncha zake zinaendelea kupaa kwenda juu. Na hivi ndivyo ikawa mti wa mvule wa ajabu. Lakini inaendelea kuwa mvule wa ajabu kwa sababu tu kwamba unene wake ulikuwa ni mpana zaidi, kwa sababu ulikuwa unaweza kukumbatiwa na watu 30 ambao ni wakubwa na warefu. Tukumbuke kwamba kwa nyakati zile, miaka ile ya 1900, watu wa nyakati zile walikuwa ni warefu, wanene na wenye vifua vipana. Kwa hiyo ndio maana unaitwa mvule wa ajabu. Lakini pia jina la pili uliitwa Kamilansenya. Maana yake ni kwamba ni mgusa mbingu. Kamilansenya maana yake mgusa mbingu, kutokana na urefu wake kutoka juu, kutoka chini kwenda juu, kama nilivyoeleza hapo mwanzoni kwamba ulikuwa mawingu yanapita katikati, ncha yake inaendelea kwenda juu. Maana ya Kamilansenya maana yake ni kwamba Padre Gerdon pamoja na mabruda walivyoenda kukata huo mti, ilitokea kwamba alivyofika padri katika eneo hilo, kwa sababu kilikuwa ni kichaka kikubwa, alifyatua kwanza risasi kwa ajili ya kufukuzia wanyama hatari. Na baada ya kufyatua risasi hiyo, kumbe aliingia ndani moja kwa moja kwenye shina la mti na kuanza kukata. Kumbe lile shoka la kwanza lililokata kwa mara ya kwanza liling'ang'aniwa moja kwa moja na halikuweza kutoka, na hivi lilimezwa kabisa. Ndio maana sasa kutoka kwenye jina la mvule wa ajabu likabadilika ikawa Kamilansenya kama ninavyoeleza hivi sasa. Kumbe baada ya hapo padre alikosa vitendea kazi na alirudi sehemu yake ya uinjilishaji kama kawaida. Lakini kesho yake walirudi tena kule kwenye mti kwenda kuendelea na kazi yenyewe.
Tangazo moja hapa kupitia miaka 125
Lakini walivyofika mahali pale, kazi iliendelea kama kawaida, lakini yale magome waliokuwa yakitoka kwenye mti, baada ya kuchoka jioni yake kurudi nyumbani kwenye kituo cha uinjilishaji, walipofika kule kesho yake walivyofika walikuta magome yote yamekwisha rudi kwenye mti huo, kana kwamba hawakufanya kazi yoyote, hakuna kilichofanyika.
hii Wazinza wamefanikiwa kuwa na Biblia iliyoandikwa kwa lugha cha Kizinza ambao ni Agano Jipya. Kwa Wazinza wenzangu, tunapata Biblia hiyo njia ya Biblia
Baada ya hapo padre aliona ni jinsi gani anaweza kaendelea na ukataji wa mti huu. Kumbe alichokifanya, aliwaalika waumini wake wachache ili kwenda kwenye mti ule na kuendelea na kazi ya kusali kwanza, halafu baadaye ukataji wa mti uliendelea.
kwa kabila la Wazinza wamefanikiwa kuwa na kitabu cha Agano Jipya cha maandiko matakatifu kupitia kabila hilo, na vitabu hivyo vinapatikana kwenye mabanda yale ambao wanauza visakramenti.
Kwa hiyo walichokifanya, walifanya ibada takatifu ya misa.
Nadhani Agano Jipya na mahala hapo itangazwa pia tena.
Baada ya ibada takatifu ya misa, ukataji wa mti uliendelea.
Kwa kitabu hicho kinapatikana kule kwenye mabanda wanaouza visakramenti mahali hapa.
Lakini nikirudi nyuma, kazi hii ya kwamba magome yale yalirudi kwa awamu tatu.
Kwa Wazinza na Wazinza lakini unafahamu Kizinza ni vizuri sasa umefanikiwa kupitia miaka hii 125 jubilei kukamilisha kitabu.
Baada ya siku tatu ndiyo maana padri alichoka na kuamua kufanya ibada takatifu ya misa. Kumbe baada ya misa hiyo mti uliendelea kukatwa kabisa vizuri na wala hakuna shida yoyote iliyotokea. Mwishoni kabisa Hatua ya mwisho walipopitisha msumeno hivi, msumeno ulipita, lakini mti haukudondoka chini. Na badala yake sasa padri na mabruda wale saba walirudi kwenye kituo cha uinjilishaji ambapo leo sasa tunaita ni parokiani. Basi kesho yake alivyoamka alikuta mti uko vile vile. Kila siku alivyokuwa anaamka na ukuta mti uko vile vile. Hatimaye kwa mara ya mwisho aliamua tena kwa mara nyingine kuwakusanya waumini wale wachache pamoja na mabruda wale kurudi kwenye eneo la mti na kufanya ibada takatifu ya misa. Baada ya kumaliza ibada takatifu ya misa, padri aliufyatua risasi moja kwa moja huo mti, na baada ya risasi hiyo kushutua kwa risasi, ilitokea tawi juu likatoka linalia kama mwanadamu aliyepigwa na mtu, likaelekea magharibi.
Kuna tangazo hapa kwa watoto wanatafuta. Kuna Adamu Eliasi, kuna Bruno yeye. Watoto hawa wanaombwa pale kwenye mlango kanisa pale, wazazi wenu wanawaita muda huu mbele ya kanisa pale.
Ndiko lilikoelekea tawi lile, likienda linalia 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 kuelekea magharibi kule. Na lilipofika magharibi kule ziwani, lilikata kona kuelekea kaskazini.
Nadhani Adamu Elias nasikia, Bruno ni yeye.
Kwa hiyo tawi lile lilipotelea kaskazini moja kwa moja, halikuonekana tena mpaka sasa.
Naomba watoto kama mnasikia sauti hii, sogei hapo mbele ya kanisa, mlango wa kanisa pale, wazazi wenu wamewachukua.
Kumbe shughuli ya ukataji wa mbao, uchanaji wa mbao, baada ya hapo, baada ya tawi lile kuishiria, basi mti ulidondoka wenyewe. Lakini wakati mti uliposhuka sasa chini, na wenyewe ulirudi, ulikuja unalia. Nadhani kwa hivyo ulikuwa unakata upepo. Kwa hiyo urefu wa kwenda juu, kwa sababu tulisema unagusa kwenye mawingu kule. Sasa kutoka kule kuja kufikia chini, lazima mlio kama wa mtu uusikie. Kwa hiyo mlio huu ulisikika sehemu mbalimbali nje na ndani ya kisiwa hiki cha Kome, mlio huu ulisikika. Lakini nikirudi nyuma, mti huu kwa ajili ya urefu wake ulionekana sehemu za Mwanza na hasa maeneo ya Ilemela, Geita, sehemu za Nyankumbu, visiwa vya Ukerewe, visiwa vya Geita. Lakini kwa wasafiri wa majini pia ilikuwa ni kama dira yao kuelekea au kwenda sehemu fulani au kuingia katika kisiwa hiki cha Kome. Ilikuwa ni dira kwa wasafiri wa majini. Tukiendelea na uchanaji wa mbao, baada ya kuchana zile mbao sasa, baada ya kuwa umedondoka chini, kumbe ilitokea kama tetemeko la ardhi kulingana na unene wa mti huo jinsi ulivyokuwa. Tetemeko la ardhi hii, yani kisiwa kizima chote kilitokea kama tetemeko la ardhi, lakini ng'ambo Nyakaliro, Kasisa kwenda maeneo ya Rumea kule pote tetemeko hili lilitokea.
Kwa hiyo mimi nafikiri sasa ukiwa na flash ya Kikatoliki unasapoti neno la Katoliki, lakini pia unasapoti neno la Mungu lipenywa kila kupitia sauti na kuona kila ambacho kinasemwa.
Baada ya hapo uchanaji wa mbao uliendelea, papi zilichanwa, na badala yake baada ya hapo basi papi zile zilisombwa na kuletwa eneo la uinjilishaji kwa ajili ya kuwezeka kanisa letu la parokia.
Na watu wanapata ujumbe kupitia sauti na kuona na kusikiliza.
Na baada ya kufika hapa basi kanisa liliezekwa, lakini pia papi na mbao hizi ambazo ziliezeka kanisa hili la parokia ni pamoja na milango, nyumba ya mapadre, nyumba za mabruda, nyumba za masista, vitanda, kabati, altare za nyakati zile zilikuwa sio altare za kisasa, zilikuwa ni altare za mbao, viti vya kanisani, na kama vile tunavyoona zile nguzo ambazo leo sasa tunaziona pale kanisani kama zilivyo.
Kwa hiyo hakikisha unapata kila ambacho unahitaji manufaa ya kiroho. Lakini tangazo nyeti kabisa, tusikilizane na imani.
Sasa unaweza kufikiri kwamba huu mti ulikuwa ni mti wa namna gani?
Tumekuja hapo watu tofauti tofauti, lakini lengo ni kuja kushiriki misa takatifu kwa pamoja.
Lakini pamoja na hayo, mti huu umeweza, mbao zile zimeweza kujenga pia parokia ya Bukumbi na Kagunguli Ukerewe.
Kuna watu tumevaa vizula kwa upande wa wanaume na vikofia tunazo.
Lakini pia si kwa ajili ya majengo tu, ni kama vile nilivyoeleza katika parokia yetu ya Kome.
Tafadhali naomba tuitoe, tuwe tayari kusali kwa pamoja.
Mbao zile zilifanya mambo mengi sana kule, meza, vitanda, nini, kila kitu kile ambacho kilikuwa kinahitajika kufanyika.
Lakini pia nikumbushe watu tunasahau sana upande wa simu.
Lakini pia magogo gogo hilo lote halikuisha kwa sababu lilikuwa ni refu sana na lifika ziwani kabisa majini kule.
Naomba uje simu yako ili uweze kufungua moyo wako kuwa tayari.
Yani gogo lingine baada ya kutosha shughuli za ujenzi, lingine waliamua kuliacha kabisa likaozea huko huko.
Jubilei hii ya 125 ikawe ishara ndani ya moyo wako kwa kusikiliza takatifu na kupata kile ambacho
Baada ya shughuli hizo za ujenzi sasa, shina lililobaki hapa, shina lile wenyeji walianza kulitumia kama eneo la kuanika udaga, kama mwamba.
kinaonekana na kunenewa wakati husika. Husika. Nafikiri kwamba kama umevaa mzula kofia kwa upande wa wanaume itoe, lakini upande wa simu,
Kwa hiyo mwenye gunia 7 alikuwa anaenda anaanika pale, mwenye gunia 1, mwenye gunia 3 hivyo. Lakini kadiri ya miaka ilivyokuwa inaenda, Ilikuwa inaenda linapungua, linapungua, linaenda linaoza, linaoza, linaoza.
sasa simu
Hatimaye mwishoni kabisa shughuli za uanikaji wa nafaka zilikoma, na baada ya kuwa limeishiria kabisa, ilitokea chemichemi ya maji. Chemichemi ile ya maji yalikuwa ni maji mazuri sana, maji safi kwa ajili ya kunywa. Kwa hiyo watu walikuwa wanachota maji yale, wanakwenda wanapeleka nyumbani kwa ajili ya shughuli za nyumbani kama shughuli za kawaida za maji. Lakini maji yale yalikuwa yanabadilika wakati mwingine. Wakati fulani ulikuwa unaweza ukakuta ni maji yamegeuka kuwa damu. Sasa maji yale yalivyokuwa yanageuka kuwa damu, kulingana kwamba Injili ilikuwa haijakolea bado, hasa hapa kisiwani Kome, watu walivyokuwa wanaona mambo ya kimaajabu, walikuwa nao wanaabudu kwa namna yao, walikuwa wanaabudu kwa namna yao, na hivi basi walisali kwa namna yao, waliabudu, walichota ile damu na kuipeleka nyumbani. Lakini walivyokuwa wanafika nyumbani, walikuwa hawafikishi damu tena, bali maji yenyewe ndio walikuwa wanayafikisha. Basi maji hayo yalikuwa yana mambo mengi, yalikuwa kama dawa, yaani waliyatunza vizuri kama maji ya baraka. Kwa hiyo maji haya yaliweza kutibu magonjwa mbalimbali. Waliokuwa wanaugua meno walikuwa wanasukutua tu maji hayo, meno jino linapona. Labda ni mgonjwa wa kichwa, unachukua maji hayo unaoga kichwani, maji kichwa kinapona. Kama ni ugonjwa wa tumbo, unakunywa maji hayo, tumbo linapona. Wenye vidonda ndugu, kama una kidonda ndugu ambacho kimekwama kabisa kupona, umetibu kimeshindikana, unachukua maji hayo unakiosha, yani unaponyeshwa na maji tu. Kama yani magonjwa yote, kwa kweli maji hayo yalisaidia mambo mengi. Lakini pia ulipokuwa ukienda pale ukiwa na chombo kichafu ambacho hakiwezi ambacho ulitoka nacho nyumbani hujakisafisha. Unajua zamani walikuwa wanatumia sio vyombo ambavyo leo tunavitumia katika kuchota maji. Zamani walikuwa wanatumia walikuwa wanatumia mitungi. Mitungi kama kawaida, mitungi ni mweusi. Lakini mtungi huo kama ukuusafisha kutoka nyumbani, ukienda nao ukiwa mchafu kule, ulikuwa huwezi kufika eneo lile, kwa sababu eneo lile palikuwa na nyoka mkali, mkubwa na mrefu, mwenye alama kichwani kama ya jogoo la kuku. Kumbe nyoka huyo alikuwa anawarudisha ambao walikuwa hawakusafisha vyombo vyao. Pamoja na hayo sasa, ulipokuwa unaenda pale ukaacha kuyachota yayo maji ili urudi nyumbani kwa sababu umekuta ni damu, basi ulikuwa utamkuta yule nyoka amekuzuia njiani, na hivyo itakulazimu tena urudi kisimani pale uichote ile damu na uipeleke nyumbani. Lakini si kwamba maji yote muda wote yalikuwa damu, hapana. Ilikuwa ni kwa bahati moja tu, mara moja moja, sio kwa kila siku ndio maji hayo yalikuwa yanageuka geuka, lakini mara nyingi yalikuwa ni maji ya kawaida kabisa. Hivyo ndivyo palivyokuwa pale. Lakini pia pamoja na hivyo, ulitokea tena mti mwingine tofauti na hayo maji ambao ni mti wa mlimao. Mti huu wa mlimao baada ya kukua hivi haukukua kwa kwenda juu sana, isipokuwa ulikomea katikati na badala yake ulilalia kaskazini mwa kisima hicho ambapo mti ule ulikuwa umeota. Kumbe mti ule wa mlimao ulikuwa na wakati wa matunda, matunda yake yalikuwa hayakauki hapo, muda wote ulikaa na matunda. Matunda yale yalikuwa ni ya namna mbili. Yalikuwepo matunda wakati fulani unaweza kwenda kuchuma, ukachuma matunda matamu kabisa, na wakati mwingine ukachuma matunda yale limao zenyewe ukakuta ni chungu kabisa. Lakini mti huu wa mlimao wakati mwingine ulikuwa kama ni mwamuzi wa vitu fulani katika mabishano fulani. Kama mmebishana na kitu fulani kwamba wewe umefanya hivi, huyu naye anasema mimi sijafanya, aliyefanya ni huyu, basi mnakubaliana tu, mnaenda kwenye huo mti wa mlimao, mnachuma limao, wote wawili mnachuma limao. Sasa atakayechuma limao ambayo ni tamu, maana yake huyo hajafanya chochote kibaya, isipokuwa yule atakayechukua zile ambazo ni chungu ndiye atakayekuwa amebainika kwamba ndiye aliyefanya maovu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa hapo kwenye mti wa Kamilansenya ambao tunauita ni mvule wa ajabu.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.